Katibu Dayosisi ya Mwanza uko hapa, katibu wa Shinyanga uko hapa, tuwajibishane ili kanisa hili liende. Kanisa hili katika taifa la Tanzania ni taasisi kubwa yenye heshima kubwa. Makanisa mengi mnayoyaona ya Kipentekoste yametoka humu, lakini hata yanaenda spidi kuliko sisi. Mkiona majengo yao ya maana, sisi tumebaki. Ni kweli tuna sifa ya kuwa walimu wazuri wa neno. Jana niliulizwa na mzee Kilezo hapa, ndugu yangu akasema, mbona tunafundisha vizuri neno, tunapokuja kwenye maendeleo tunakwama, tatizo liko wapi? Na amenipa assignment nikatafute jibu, alafu nitampigia simu na mimi nitalitafuta. Lakini nadhani jibu jingine ni kwamba tunaleana. Mtu anakula hela, anaiba hela, anachukua kinyume na miongozo, tunamchekea. Jana wachungaji walikuwa wanasema tunaonewa, tunaonewa na wazee wa kanisa, tunaonewa na wajumbe wa sinodi, kwani wao ni nani kwenye taasisi hii? Kwa naongea na katibu asubuhi hii pamoja na mwenyekiti wa fedha, tunakwenda kufanya kaguzi na kugundua tatizo ni nini. Nimewaomba baba askofu mkuu na makamu askofu mkuu ili kutusaidia kwa Shinyanga, kwa sababu tatizo limekuwa kubwa. Tumelazimika, ofisi yangu imeajiri mkaguzi wa ndani, wako wawili na mmoja anakuja kukaa Shinyanga na atutembelee tuone tatizo liko wapi.